Unaambiwa mwamba akamkataa demu wake live bila chenga, sababu ya demu ambaye ni tajiri na alimpatia kazi, isitoshe na nyashi kushinda hata demu wake. Oya, mimi ni Chris, subscribe ili turuke mpaka mwisho wa hili goma linaloitwa Love on Street, yaani penzi la mtaani. Kama uko single, comment uko single, kila mtu aruke na mwenzake. Sasa huyu jamaa anaitwa Elvis. Mwamba kamaliza chuo akiwa na GPA kali sana, lakini hapo alipo ametafuta kazi kila kona na hapati. Basi jua, mvua, vyote ni vyake. Kila siku mwamba anahangaika na bahasha yake barabarani, lakini katika maisha haya haya magumu ana mpenzi wake anaitwa Gloria. Bidada anafanya kazi ngumu sana za mtaani na pesa anayoipata anaitumia kumsaidia mwamba. Jamaa analalamika kuwa amechoka kutafuta ajira, maana kila akijaribu kutafuta kazi hapati kabisa. Mabosi wanakuwa wakimwahidi kwamba watamuita, watamuita, lakini hawamuiti kabisa. Utapata kazi nakwambia, eh? Endelea kwenda na kwenda na kwenda na kwenda, utapata tu. Basi bidada amekuwa ni mtu pekee wa kumfariji jamaa. Si unajua tena, ukiwa na maisha magumu ni ngumu sana kwa mwanamke kukupenda, lakini Gloria amekuwa akimpenda sana mwamba Elvis licha ya umaskini wake. Kwa hiyo katika jua na mvua, Gloria yuko pamoja na Elvis bega kwa bega. Upande wa pili, katika nyumba ya kishua, mlango unafunguka, kisha anaingia mwamba mmoja kibonge amelewa kinoma noma. Huyu dada anaitwa Steph, aliyeingia ni kaka yake. Unafanya nini hapa?
Nataka pesa.
Kwa hiyo huyu jamaa amekuwa na tabia kuomba pesa kutoka kwa dada yake, na kama bidada asipompatia anatumia nguvu kuchukua pesa. Ni mbabe sana huyu jamaa, anadiriki hata kumkaba dada yake. Nimekwambia ninataka pesa, ninamaanisha.
Haiwezekani mimi nakosa pesa ya kulewa nawe upo.
Basi bidada akampiga kunako, kisha akakimbia, la sivyo mwamba angemuua. Akakimbilia chumbani kwake kwenda kujificha. Sasa sikuwa nimekwambia huyu kibonge anaitwa David, lakini ni mvivu kinoma noma. Kwa hiyo hayo ndo maisha yanayoishi bidada na mdogo wake ambaye ni David. Basi unaambiwa huu siku bidada alikuwa anaogopa kinoma noma. Huku nje David aligonga mlango mpaka akachoka. Sasa akaamua aondoke, huku akijisemea kwamba ataipata tu pesa. Just imagine, jamani, kibonge mvivu, alafu ni mlevi kinoma noma. Kutokana na ugumu wa maisha ya Elvis, Gloria akaamua kumtafutia kazi, maana mpenzi wake amekuwa akienda na kurudi, hakuna anachokifanya. Usiku huu alikuwa anazungumza na mwamba fulani hivi akimwomba amsaidie kwa bosi wake, at least mpenzi wake apatiwe daladala aanze kufanya biashara. Mwamba akawa anamuuliza vipi kama gari ikipata ajali, lakini bidada alikuwa anatumia jitihada zote. Mwamba akasema kwamba hataki matatizo kabisa, hataki uhusiano wake na bosi wake uweze kuharibika. Wasiwasi ni lazima, lakini bidada alikuwa anajitahidi sana kumsaidia Elvis aweze kuipata hiyo kazi. Walitumia muda mwingi sana kuelekezana. Mwishowe mwamba akakubali, akamwambia kwamba mwambie kesho aje kuchukua gari. Ona mwenyewe jinsi ambavyo bidada Gloria anavyompenda sana Elvis. Kwa hiyo huu mchongo ukatiki. Huku David akaona sitoke bure, akawa anatafuta chochote kitu ambacho atatoka nacho kwenda kukiuza.
Mike niuzi sana, nitaondoka tena hii. Au ngoja nitaondoka na ile game pale yani. Nitaondoka na hii PS nende nikauze. Maana baba katochia ulisi afu anajifanya anachukua hospitali kwamba anajua sana.
Kwa hiyo jamaa akakusanya PS na kila kitu ambacho alikuwa anakiona cha muhimu. Ulikuwa ni mwendo wa kumtia hasara dada yake. Mwamba Elvis akawa analalamika kwamba hawezi kuifanya hiyo kazi, maana huyu ni msomi, unajua lazima achague kazi. Lakini bidada alikuwa akijitahidi kumshauri, japokuwa jamaa alikuwa anakataa kabisa, hataki kuwa dereva wa daladala. Wewe unafikiri watu watanionaje mimi nikiwa nafanya kazi kama hiyo? Bidada akazidi kukaza akimuuliza watu ni nani, watu gani hao wanakulisha kwani? Kiufupi Elvis hana pesa hata ya kujihudumia. Kwa hiyo hata chakula ni huyu dada anamleteaga kila siku mundani, hata geto analala, lakini hawana hata kitanda. Kutokana na ugumu wa maisha ikabidi mwamba aanze kazi ya daladala, lakini jamaa alikuwa amevaa kibishoo sana, hata kuita wateja jamaa hakuwa anajua kabisa. Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu sana akiwa anaita hapa, lakini hakupata wateja kabisa. Ghafla akatokea jamaa mmoja anaitwa Wasiu. Oya, huyu jamaa anabonga kinoma noma, alafu jamaa alikuwa na sauti kubwa sana. Jamaa akasema kwamba ana uzoefu na hizi issue, akamuuliza mwamba kama itakuwa ni mara yake ya kwanza. Jamaa akasema kwamba ndiyo, ni siku yake ya kwanza kwenye kazi. Oh, unaona kabisa hakuna tatizo kabisa, nilikuwa hata jinsi ambavyo naongea. Akamwambia jinsi ambavyo alikuwa anaita wateja na jinsi ambavyo amevaa haifanani kabisa na mtu anayefanya kazi ya daladala. Kwa hiyo jamaa akamwambia kwamba atamsaidia kuita wateja, yeye wala hata asiwe na wasiwasi, atulie tu kuendesha gari. Jamaa akaanza kazi, wai tu wai wai tu wai wai tu wai, akawa anaita watu wanaotokea Temeke kwenda Mbagala. Jamaa alipopiga kelele kidogo tu, wateja wakaanza kuingia kwenye gari, maana jamaa alikuwa na kipaji unaambiwa. Jamaa akaifanya kazi kuwa rahisi zaidi, maana abiria walikuwa wanamsikia kutokea mbali kutokana na uwezo wa sauti yake. Nafasi zimebakia tatu. Jamaa alikuwa anapiga kelele kuita wateja zaidi. Unaelekea wapi? Wapi? Leki. Haya, panda ndani. Kisha gari ikang'oa mapema sana.
Ikafika wakati wa jioni, kazi ikawa imeisha sasa. Kila mtu hoi, wamechoka sana, japo Wasiu wamefanya kazi kubwa mno. Kutokana na uchapakazi wa Wasiu, jamaa amekusanya pesa nyingi siku ya kwanza, yaani ilikuwa ni pesa nyingi mno. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba ataendelea kufanya kazi kwa pamoja, huku Mwamba akimpatia jamaa kibunda. Oya, Wasiu alifurahi kinoma noma, akautia mzigo mfukoni. Sasa Mwamba akamwomba mshikaji ampatie funguo ya gari kwamba atakuwa anakuja mara kwa mara kwa ajili ya kufanyia usafi gari. Mwamba akamwamini kisha akampatia funguo ya gari, huku Wasiu akifurahi kinoma noma. Mwamba akapiga maji huku Gloria anamletea msosi bana, maana jamaa atakuwa na njaa kinoma noma. Akainuka sijui alikuwa anatafuta nini, mara jamaa akamaindi mzigo.
Kujenga sahau mdogo wangu, maana unapenda sana chini.
Mwamba akagairi kula msosi, akawa anataka kula msosi.
Nitakula kwanza ndo nile au nile kwanza ndo nitakula?
Sasa ni majira ya saa 11 inaelekea alfajiri. Jamaa alikuwa amelala huku Sewa akiwa anapiga kelele anaita wateja. Kwa hiyo ikawa anamboa sana, ikamtoa kwenye usingizi bwana. Anasikia tu ikate ikota. Huyu jamaa atakuwa ameamka mapema hivi. Mwamba akamvimbia mpaka nje, akimuuliza kwa nini anapiga kelele nyakati za usiku. Hulali nyumbani? Kwa nini uko sasa hivi maeneo haya? Mwamba akawa anamwambia kwamba amekuja kwa ajili ya kuosha gari bwana. Gari litakate na waanze kazi, maana muda umeshakwenda sasa. Kwa nini unaita wateja sasa hivi? Watu bado wamelala bwana. Mwamba akamwambia kwamba ndio muda sahihi sasa hivi wa kuoga na kuanza kazi. Kwanza sio lazima kuoga wala hata kupiga mswaki, tuondoke tuanze kazi chap chap. Ila unaambiwa jamaa alikuwa anaona uvivu kinoma noma. Sasa ni siku nyingine, kumekucha asubuhi na mapema, tunapelekwa katika pande za hospitali. Hapa kuna mwamba mmoja anamgombeza sana mke wake, anasema kwamba ni mzembe kwa kuwa ni mimba ya tatu sasa inatoka. Wakiwa wanaendelea kulumbana, akatokea bidada Steph. Kumbe huyu dada ni daktari. Mwamba akazidi kumlalamikia sana mke wake kwa sababu mimba zake zinaporomoka kila wakati bila hata ya kujali hali ya mke wake. Basi bidada akamwashia moto kinoma noma, akimtaka jamaa ijali afya ya mke wake. Jamaa alipozidisha fujo, bidada akamwambia kwamba ataita security na wamtoe nje ya hospitali hii na ikiwezekana wamfunge kutokana na unyanyasaji ambao anaofanya mshikaji. Mwamba akaondoka, lakini alikuwa na roho mbaya kinoma noma. Baadaye kidogo kuna gari moja inapaki barabarani ghafla, na gari ya nyuma ilikuwa na spidi, kwa hiyo ikaigonga hii gari. Huyu jamaa akawa anatoka anafuka kinoma noma. Madam, nini ambacho umekifanya hapa? Ile jamaa anaangalia gari yake hivi, moweo, nini ambacho umekifanya hapa dada? Kwa hiyo hao wawili wakaanza kulumbana hapa barabarani. Jamaa akawa analeta fujo akitaka alipwe kutokana na kile ambacho kimetokea, huku bidada akimwambia kwamba haiwezekani ukapaki barabarani alafu ukanipa lawama mimi. Wakiwa wanalumbana hapa, gari ya kina Elvis ikafika. Sewa akawa wa kwanza kuingilia hii tatizo baada ya kugundua shida ni nini. Huyu jamaa alikuwa wa moto sana, anataka kulipwa, tena alikuwa anataka apige mtu. Elvis akawa anamuuliza inakuwaje mpaka anampigia kelele mwanamke? Yaani inawezekanaje kwa mwanaume kuanza kugombana na mwanamke? Fujo ilipozidi, Elvis akajifanya kama anapigia simu polisi ili ambaye atakuwa na haki alipwe. Mwamba akawa mind kinoma, kisha akapanda kwenye gari yake ajichenge, maana kama ingetokea polisi wangefika hapa kingeanza kuumana. Mwamba alipoondoka akamwambia bidada kwamba watamsindikiza. Kwa hiyo gari ya bidada iwe mbele na gari yao iwe nyuma, watamsindikiza mpaka anapokwenda. Usiogope dadangu, hata kufanya chochote, sisi tutakuwa nyuma yako, wewe tangulia tu mbele. Hutaamini, walimfuata bidada nyuma mpaka usiku kaingia, yaani mpaka akafika nyumbani kwake. Bidada akashangaa kuona wana wametimiza ahadi yao, yaani wamekuwa wakimfuatilia nyuma yake mpaka alipofika nyumbani. Elvis akajitambulisha kwa bidada, huku bidada naye akisema kwamba yeye anaitwa Steph, Daktari Steph. Bidada akawakaribisha ndani at least wapate chakula kidogo, maana wamemfanyia ukarimu mkubwa sana. Lakini mwamba Elvis akakataa, akasema kwamba ni muda umekwenda sasa, wanapaswa kurudi nyumbani kwenda kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Bidada akaomba wapikie dina kama ni kesho ama siku yoyote atakaitaka. Elvis akasema watafikiria hilo. Bidada akawapatia kadi akitaka kwamba wafikirie mara mbili mbili kisha wampe jibu, maana anahitaji sana kuwashukuru kwa kile ambacho amemfanyia. Basi Elvis na Sewa wakawa wanajitenga, huku bidada haamini kabisa, maana katika jiji la Lagos ni ngumu kupata watu wakarimu kama hawa. Akiwa zake hapa ndani, ghafla kuna mtu anaingia. Alikuwa ni David kaka yake, akiwa anahitaji pesa tena. Mwamba akachukua pesa kutoka kwenye mkoba wa dada yake na mkufu wa goldi nao akawa anauchukua, huku bidada akimwomba aache na achukue pesa tu aondoke nayo, amwachie mkufu wake. Lakini mwamba alikuwa ameshikilia jembe mkononi. Hii inamaanisha kwamba anaweza hata kumuua kama akimnyima pesa. Mwamba akamwambia kwamba anaondoka, lakini atarudi, na kama hatompatia pesa atamuua dada yake. Kwa hiyo huu ndio ukawa mchezo wa mtu na mdogo wake. Yaani dada wa watu ana kazi nzuri, ana nyumba nzuri, lakini hana amani hata kidogo. Basi huu siku bidada alipiga kelele sana kuondoa hasira. Huku nyumbani Mwamba anamshauri rafiki yake akubali kwenda kula dina nyumbani kwa Steph. Mwamba akamwelekeza hadi Gloria mambo jinsi ambavyo yamekaa, kwamba Mwamba anakataa kwenda kuonana na mtoto wa kishua. Gloria akamshangaa sana, maana maisha hapa nyumbani ni magumu. Kwa hiyo akawa anamshauri kwamba hii itakuwa ni fursa kwake, akubali kwenda tu, pengine anaweza akapata ajira. Lakini Elvis alikuwa hataki kabisa. Baada ya kushauriwa sana, Elvis akapiga simu kwa bidada akimwambia kwamba amekubali dina yake. Siku inayofuata Mwamba akamchukua mwanae Sewa kwa ajili ya kwenda dina. Basi huku bidada akakaribisha kwa upendo kinoma noma, maana alikuwa akiwasubiria sana.
Bidada akawa anauliza kama watakuwa na njaa ili aweze kuwatengenezea chakula. Sewa akawa kwanza kusema kwamba ana njaa. Elvis alimkata jicho hilo. Basi bidada akasema hamna shida, ataandaa chakula kwa ajili yao. Sewa akamwambia Mungu akubariki, yaani akubariki uendelee kuongezeka. Jamaa mshenzi kweli, eti anataka nyashi ya bidada iendelee kuongezeka zaidi. Sasa bwana, msosi ukaiva ukaekwa mezani. Sasa Sewa hawezi kutumia uma kula chakula, kwa hiyo kwake ilikuwa ni ngumu sana. Akajaribu mara ya kwanza, kisha baadaye akaweka uma chini. Elvis akawa anamkata jicho tu, akawa anajua kwamba lazima kiumane. Akaona usintanie na kula na mkono. Jamaa akawa anamzuia maana atamtia aibu, huku jamaa anachekacheka tu. Bidada akamwambia Elvis kuwa anaongea vizuri, akahitaji kujua level yake ya elimu. Jamaa akamwambia kwamba amesoma mpaka chuo na ana degree na pia ametafuta ajira kwa muda mrefu lakini akaikosa. Akamwambia ndo maana kwa sasa anafanya kazi ya kuendesha daladala. Wakati huo Sewa ndo kwanza anajilamba vidole vyake. Unaambiwa jamaa alikuwa anabugia chakula kinoma noma, kana kwamba hata kula tena. Elvis akawa anajitahidi sana kumzuia rafiki yake, huku bidada akimtetea akimwambia kwamba anaweza hata kufungasha akitaka. Elvis akawa anacheka, usiogope, unaweza kupaki kama unahitaji. Ile jamaa akasikia kuhusu kupaki, Akazama mfukoni akatoa mfuko wa lailoni. Utaniwekea humu, hamna shida, nitakupakia kwenye mfuko mwingine mzuri tu. Kwa Elvis ilikuwa ni aibu sana, maana ni msomi, hakuzoea mambo kama haya. Lakini Sewa akawa anasisitiza kwamba lazima apaki chakula kingi waondoke nacho. Huku magetoni Gloria anapiga simu sana kwa Elvis lakini haziokotwi. Kwa hiyo akawa na wasiwasi sana juu ya mpenzi wake. Na huo haukuwa wasiwasi, ulikuwa ni wivu wa mapenzi, maana alikuwa anajua kwamba mpenzi wake yupo kwa mwanamke. Mwamba akamwambia kwamba tunajua kwamba unampenda sana Elvis, lakini inabidi uanze kujipenda kwanza wewe mwenyewe. Toka kwenye mbu hapa. Wivu wa Gloria ukaanza kuibuka, ukaanza kuwa wa moto zaidi. Wakiwa wanatoka, bidada akaomba kumtembelea Elvis nyumbani kwake, maana alimuomba kukutana naye kwenye dina nyingine, lakini mwamba akakataa. Kwa hiyo safari ijayo Steph atamtembelea Elvis nyumbani kwake. Baada ya wana kuondoka, Steph akawa anajisikia tofauti zaidi, yaani akawa anajisikia kumpenda sana Elvis, lakini akawa anajituliza, maana ilikuwa ni haraka sana. Inaonekana hakuwahi kukutana na mtu anayefanana na Elvis. Mwamba akafika nyumbani akawa anamsifia sana bidada Steph, huku Sewa akisema kwamba ni mtu mzuri. Kwanza umeona nyumba ni kubwa kinoma. Kwanza hiyo TV kwamba ukiamua kuileta hapa inajaa kote hapa, panakosekana nafasi. Gloria akawa anashangaa sana kumuona Mwamba akiwa anamsifia Steph, maana ni kana kwamba jamaa alikuwa amempenda sana Steph, na ukumbuke kwamba yeye na Gloria hawajaoana kabisa. Rafiki yake akaingilia kati, akaona kwamba Mwamba anaharibu, akashauri waendelee kula, huku Gloria alikuwa amenuna kinoma noma. Sewa akawa anasema kwamba Mungu amemuumba yule dada kuliko mwanamke yoyote hapa duniani. Hapo ndo karibu kabisa mbele ya Gloria. Siku nyingine tunamwona Steph akiwa anamhudumia mgonjwa wake. Yuko makini sana huyu dada na kazi yake. Lakini kidogo hivi akaanza kumkumbuka Elvis. Anampenda sana. Akawa anasema kwamba hawezi kusubiria kumuona. Sasa leo mida ya jioni ikawa ndo mida ya bidada Steph kuja nyumbani kwa Elvis. Unaambiwa Mwamba akabadilika kinoma noma. Akawa anamtaka bidada ampishe ili Steph aweze kuingia humu ndani. Baada ya muda kidogo tunamwona Steph akiwa pamoja na Elvis hapa ndani. Mwamba akamkaribisha bidada ndani kwake akimwambia kwamba ni sehemu anayoishi. Licha ya udogo wa chumba na mambo yakiwa ya ovyo ovyo, lakini ndo maisha yake, atafanyaje sasa? Bidada akamwambia kwamba anajua chumba ni kidogo lakini kimepangwa vizuri, kwa hiyo nimekipenda sana. Wakiwa hapa ndani, ghafla Steve akaingia. Mwamba akamtambulisha kwa bidada. Katikati ya mazungumzo umeme ukakatika. Oho! Kwa kuwa kule ndani kulikuwa kuna giza, wakapanga mbinu mpya. Steve akamnong'oneza Elvis jambo. Baadaye kidogo, oya, tunaona akiwa nyuma ya gari. Kulikuwa kumepambwa vibaya mno. Wakawa wanapata dina mixer kulishana na nini. Haya matukio yote Gloria alikuwa anayaona kwa macho yake mawili. Yaani alikuwa live bila chenga. Kwa kile ambacho alikuwa anakiona, maskini ya Mungu Gloria akawa anajikuta anadondokwa na chozi. Maana mwamba alikuwa fichi chochote kile. Gloria akawa amejificha mahali, akawa anaona watu wanavyokula kumbato la kimapenzi. Da, inauma sana kumpenda mtu ambaye asiyekuwa na hisia na wewe. Dada wa watu walichungulia mpaka dakika za jioni, mpaka wakati ambapo Steve alimkuta. Na kwa wivu mkali, bidada akawa anamlalamikia sana Steve kwa kile ambacho kimetokea. Gloria akawa anasema kwamba hata mapambo yaliyowekwa pale hajawahi kuyaona kwake, na ndiyo maana anakuwa na wasiwasi mara mbili, mara tatu, maradufu zaidi. Mwamba Steve kama kawaida yake akamwambia kwamba inabidi ajitunze mwenyewe, maana sio kila mahusiano anayoanzisha lazima yaishie kwenye ndoa. Jamaa akawa anamshauri kwamba amsubirie, na kama itashindikana amtafute mtu mwingine aweze kuendelea naye. Haya maneno huwa yanamuumiza sana bidada Gloria, lakini pengine ni ukweli. Ngoja tuone. Baadaye kidogo Steve akawa anazungumza na Elvis, akawa anaulizia hatima ya Gloria, maana anaona kama vile anapotezewa hivi. Akawa anajitahidi kumwambia kama inawezekana ajaribu kumzingatia bidada. Mwamba akamwambia kwamba afikiri labda kama atakuwa ni mwanaume sahihi kwa Gloria. Anasema kama watazidi kuendelea na haya mahusiano atakuja kumuumiza, anatakiwa kutafuta mwanaume mwingine, na huyo mtu sio mimi hata kidogo. Maskini ya Mungu, kumbe Gloria alikuwepo anasikiliza. Kwa maumivu alikuwa nayo akadondosha ndoo, huku machozi yanatiririka uso mzima. Bidada akaona sio kweli, akaamua kujitenga, huku Elvis akiwa anamfukuzia nyuma. Steven akaona ehe, kimeshaumana.
Huku Mwamba akamkimbiza bidada mpaka amemkamata. Kama kawaida ya mapenzi, ukishampenda mwenzako zaidi anavyokupenda yeye, ni lazima uwe mtumwa. Kwa hiyo bidada ni mtumwa wa penzi la Elvis. Mwamba akamtuliza akimwambia kwamba sio yeye, alikuwa anamaanisha Steph. Yeye ndo anatakiwa akatafute mwanamume mwingine. Hii siku bidada akakubali kabisa uongo alioambiwa. Da, kweli huyu ni mtumwa wa mapenzi. Sasa siku moja akiwa kwenye biashara zao, kuna abiria alikuwa anapanda gari lakini alikuwa na hali mbaya sana, kwa hiyo akaanguka chini. Hii siku ikawa mbaya kwa upande wao. Kwa hiyo akamchukua huyu dada na kumweka kwenye gari kisha kumkimbiza hospitali ili akapatie matibabu. Sasa walipokuja kufika hospitalini, kumbe ilikuwa ni hospitali ya Steph. Bidada kama kawaida yake ni mchapakazi. Kwa hiyo hii siku alimwendo vizuri sana mgonjwa. Baadaye akawapa majibu kuwa hana shida kubwa sana, kwa hiyo atakuwa poa muda si mrefu. Sasa baada ya matibabu, umbe hao jamaa walikuwa wamesubiria nje wakitaka kulipa bili. Bidada akawaambia kwamba wasiwaze sana, maana atalipa hiyo bili mwenyewe. Kwa hiyo watu wakarimu wamekutana na mtu mkarimu. Kutokana na ukarimu ambao ameufanya Elvis, unaambiwa bidada Steph akazidi kumpenda mara mbili, mara tatu, maradufu zaidi. Unaambiwa hadi akawa anamsifia sana kwa rafiki yake, tena akisema kwamba atampenda hivyo hivyo hata kama hana chochote kile ndani kwake. Bidada akawa anasema kwamba ameshadeti na kila mtu, wanasiasa, wafanyabiashara, watu wenye pesa, lakini hawakumpa chochote kile zaidi ya maumivu tu ya moyo. Sasa jamaa yeye na mpenzi wake washaanza kugombana, maana Elvis amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Steph, amemsahau kabisa bidada Gloria. Kwa hiyo kila siku anazidi kumuumiza dada wa watu. Kwa hiyo kutokana na hilo Mwamba akawa anakosa kabisa usingizi. Jamaa anajiuliza atakuwa anampenda nani kwa sasa, mbona haelewi. Baadaye Mwamba akaona atoke nje kidogo. Akiwa huku nje akagundua kwamba Sewa huwa analala kwenye gari, yaani maana yake kwamba jamaa huwa anaga pa kulala kabisa. Ikabidi amgongee maana hakuwa anaelewa nini kinaendelea. Katika kuhojiana hivi, jamaa akagundua kwamba Sewa hana ndugu, yaani hana dada, kaka, mama wala baba. Kwa hiyo umekuwa ukilala kwenye gari.
Akimwambia kuwa amekwisha kuongea na rafiki yake mmoja hivi.
Kwa hiyo jamaa ameishi akiwa analala chini ya daraja na amepitia maisha magumu sana mpaka kufika hapa alipo. Basi Mwamba akamwambia mfate mpaka ndani. Kwa hiyo kwa sasa watakuwa na wote hapa. Kaitafute hii movie. Sewa atakuchekesha sana, hautajutia. Siku inayofuata bidada akamwita Mwamba ofisini. Kwa hiyo Mwamba sasa hivi atapata kazi, itakuwa ni uhakika sana kwake. Ni swala la kufikisha CV siku ya kesho kazini. Mwamba kusikia swala la CV akataka atoke kwenda kuzichukua, ila bidada akamzuia. Bidada akamwambia kwamba sio lazima iwe leo, nitazipeleka kesho. Kwa hiyo kesho ni bora zaidi. Huku Mwamba anamwambia kwamba sio lazima kusubiria. Bidada akamwambia hata kama ukizileta leo, nitazipeleka siku ya kesho. Kwa hiyo kesho ni bora zaidi kama nilivyokuambia. Kutokana na wivu wa mapenzi, Gloria akaanza kujeremba sana. Yaani leo naambiwa alijipaka sijui nini usoni ili aweze hata kufanana na Steph. Ila mapenzi. Sasa siku moja mida ya usiku, bidada Steph akiwa amekaa nyumbani kwake, mara ghafla akaja mchizi. Huo ni kawaida ya Devi, anafuata pesa. Leo bidada akamwambia kwamba hana pesa kabisa. Kwa hiyo akamwambia ni bora kama ataondoka kabla hajamuitia polisi. Mwamba kusikia mambo ya polisi akaanza kudai hela kwa hasira sana. Huku bidada anasema kwamba ataita polisi. Leo Mwamba akawa amemkaba sana dada yake. Yote hii ni pesa tu anataka. Alimkaba dada yake mpaka Elvis alipompiga na kitu kichwani. Alafu kisha akamsindikizia na magumi mazito mazito. Unaambiwa jamaa alimnyosha sana hii siku. Elvis alifikiri kwamba ni mwizi tu wa kawaida, lakini bidada akamzuia akimwambia kwamba huyu ni kaka yake. Baadaye tunamwona Elvis akiwa anamwambia bidada kuwa amekwisha kumpeleka David kituo cha polisi, kwa hiyo hatakuwa akimsumbua tena katika maisha yake. Bidada akawa anamuelezea Elvis sababu ya ugomvi kati yake yeye na kaka yake. Bidada akamwambia kwamba wazazi wao walifariki na baba yao aliwagawia mali sawa kwa sawa kabla hajafariki. Kutokana na mgawanyo huo akaachiwa hospitali. Sasa kaka yake ambaye ni David alitumia pesa zake zote, yaani alitumia kila kitu ambacho aliachiwa na wazazi wake. Baada ya hapo akawa anaingilia hospitali. Bidada akaona isiwe kesi, kwa nini asiwe anamlipa tu mshahara kama wafanyakazi wengine? Lakini Mwamba akawa anataka kuwa mkuu wa hospitali, hataki kabisa kuwa chini ya mwanamke, na amekuwa akija hapa mara mbili katika wiki akitaka mamilioni ya fedha. Kwa hiyo bidada akawa anaogopa kutokana na kutoa pesa nyingi hospitali itafilisika. Huu usiku Steph alikuwa analia sana, ila Mwamba akawa anampa faraja pale. Lakini unajua nini? Bidada akawa anamshukuru sana mshikaji. Kwa hiyo akaamua kumpa shukurani nzito sana ya busu. Yaani Mwamba alipigwa busu ambalo hapa kuchomoa ilikuwa ni fedhea kabisa. Kwa hiyo Mwamba akashughulikia fursa pale pale. Baada ya ule usiku, hawa watu wawili wakaanza mahusiano. Yaani penzi lao likawa serious sana. Hebu ngoja kwanza, amekwisha kumsahau Gloria. Huku magetoni unaambiwa Gloria alikuwa anamsubiria sana Mwamba arudi nyumbani. Huku Mwamba anakuja na mpenzi wake, wapo kimahaba zaidi. Yaani yote hayo yalikuwa yanaendelea mbele ya Gloria. Alikuwa anaumia sana yani. Watu wanapiga kumbato mbele yake afu fresh yani. Kama kawaida Gloria anakuwa na wenge kidogo lakini anatulizwa. Maana anampenda sana huyu jamaa. Kwa hiyo Elvis akimkumbatia kidogo bidada anapoa kabisa, anatulia. Maskini ya Mungu Gloria, umenyeshwa nini na huyu jamaa?
Leo Mwamba akawa anafikiria sana kumwacha Gloria, eti jamaa anahisi kwamba hampendi tena. Akakumbuka siku moja alipokuwa anakwenda kwenye interview na hakuwa na pesa kabisa kwenye wallet yake. Akawa anawaza nauli atapata wapi, lakini dada wa watu pesa anaipata kwa jasho kali na uchovu akampatia. Alafu leo anasema hampendi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nyashi tu. Mwamba akakumbuka siku moja akiwa geto alikuwa anasikia ubao kinoma yani, na hakuwa na pesa ya kula siku ya leo. Lakini demu wake akatokea dakika za jioni akamletea jamaa msosi. Mwamba akaufakamia msosi kana kwamba hajala siku 40. Kwanza ikabidi amuulize bidada kwa nini anafanya yote haya. Mama wa watu akasema ni kwa sababu anampenda sana kutokea moyoni. Mtoto wa watu na nguo akachukua majinsi kila kitu akaenda kufua. Ah, maskini ya Mungu. Gloria hapa kweli alipenda. Lakini ubaya ni kwamba Mwamba alikuwa na hisia naye kidogo tu, hakuwa anampenda sana. Ni kweli Mwamba akakumbuka kila kitu, lakini kinachomchanganya ni penzi la tajiri mwenye nyashi. Da, kumbe na sisi wanaume huwa tunazingua. Siku chache baadaye, Mwamba baada ya kupata kazi akawachukua Sewa pamoja na Gloria mpaka kwenye nyumba mpya. Watu wakawa wanashangaa tu hii nyumba ilivyokuwa kubwa na nzuri. Mwamba akawaambia kuwa hii ndio nyumba yake mpya aliyopewa na kampuni, kwa hiyo wajisikie huru kama wako nyumbani. Mwamba akamwambia Sewa kuwa naye atakuwa anakaa humu ndani kuanzia leo. Jamaa akafurahi sana, maana ameishi kukaa chini ya madaraja tu. Kiukweli ilikuwa ni furaha sana baada ya jamaa kupata kazi. Huku juu chumbani Mwamba akawa anamkorogea Gloria, eti anamwambia kwamba yeye sio mwanaume sahihi kwake. Wakati huo Gloria alikuwa anaumia sana. Akamuuliza unaongea nini? Dada watu akahisi kwamba amechezea watu, maana alikuwa naye kwenye shida na raha, lakini jamaa leo anamkataa. Mwamba akamwambia kwamba anamkubali lakini hampendi kabisa. Da, hebu niambie kama ungekuwa ndo Gloria ungefanyaje? Yaani unapambana na mtu kutokea chini anakuja kufika juu huku anakuacha. Kiukweli Gloria alikuwa anaumia sana, maana hizi ni hisia zinachezewa. Bidada akamuuliza, mbona nimekufanyia vitu vingi bado hujanipenda tu? Mwamba akahema kwanza, jamaa ana roho mbaya kinoma. Mwamba akamwambia kwamba hataki kumuona kabisa akiwa analia, yaani hataki kumuona akiwa anaumia, na alikuwa anamtafuna, si angemwachaga tu toka kale. Basi bidada akamruhusu akamwambia kwamba una ruksa yangu, endelea na mambo yako. Maskini dada wa watu Gloria akawa anaumia kinoma noma, huku sebleni akiwa na Sewa akawa analalamika sana, akawa anaelezea jinsi ambavyo moyo wake unamuuma sana yani, maana hakuwahi kumuelezea kabisa Mwamba jinsi anavyoumia. Kwa hiyo Elvis akasikia kila kitu hapa kwa Sewa. Bidada wa watu walijimaliza kila kitu, aliongea kila maumivu alionayo moyoni. Kiukweli Gloria alikuwa anampenda sana Elvis, ni vile tu yeye ni maskini na hakusoma, angeweza kumsaidia kupata kazi. Mwamba akajifungia chumbani akiwa analia kinoma noma baada ya kumsikia bidada akiwa anaongea vile, yaani alilia sana yani. Baada ya siku chache Elvis anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Humu ndani alikuwepo bidada Steph pamoja na Gloria. Mwamba akawa anawashukuru wote kwa kuhudhuria katika hii siku. Mwamba akasema kwamba hii siku ya muhimu kwake, maana hasherehekei siku ya kuzaliwa tu, atasherehekea vitu vingi siku ya leo. Jamaa akawa anaongea maneno ya mahaba huku akiwa anamsogelea Gloria. Bidada akashindwa kuelewa, maana kama ni pete angemvalisha Steph. Mwamba alipomkaribia akala goti chini kisha namtazama, huku tunamwona bidada Steph akiwa anafurahia sana jambo hili. Unaambiwa bidada alishangaa kinoma noma. Mwamba akamwambia kwamba imechukua muda mrefu sana kwake kugundua kwamba bidada anampenda sana yani, na kwa muda wa dakika chache ambazo alimwambia kuwa anamwacha, alijisikia kumisi kinoma noma, kinoma noma, ile kinoma noma zaidi. Baadaye tunaonyesha kumbe Elvis alimfuata bidada Steph akimwambia kila kitu, akamuelezea jinsi ambavyo Gloria anajisikia na akasema kwamba alikuwa anampenda pia. Mwamba akamsifia sana kwa kuwa amesoma, lakini akamwambia pia Gloria hajasoma hata kidogo, na licha ya kutokuwa amesoma na hakuwa na pesa, lakini bado alikuwa anampenda kinoma noma. Baada ya Elvis kumwelezea kila kitu bidada Steph, bidada akamuelewa kwa kila alichokuwa anakiongea. Bidada akamwomba Mwamba afumbe macho na atakayemuona ndiye anayempenda. Mwamba kweli akafumba macho. Alipofumbua tu akamwambia bidada kwamba amsamehe, manake alimuona bidada Gloria. Da, bidada Steph akawa na hekima sana, akaamua kumwacha Mwamba aweze kuendelea na Gloria. Kwa hiyo kila kitu ndio kilikwenda hivyo. Bidada akamfuata akamwambia kwamba mnaendana na mnapendana sana ninyi. Kwa hiyo akamwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea, huku akimwomba akubali kabisa kuvaa pete ambayo Mwamba alikuwa anataka kumvisha. Mwamba akakazia kwamba anahitaji kumuoa na anamhitaji sana kwenye maisha yake. Mwamba Elvis aliongea mengi sana akiwa amelamba goti. Ngoja kwanza, utakubali kuvaa hiyo pete au nivae mimi? Bidada akamwambia kwamba akome, ataivaa mwenyewe pete yake. Kwa hiyo baada ya maumivu na majuto mengi, bidada anavalishwa pete na Elvis mbele ya mtu ambaye alifikiri pengine angekuwa ni mke wa Elvis sasa hivi. Oya, niwekee maoni yako kwenye comment section hapo ukiniambia huu mzigo unauonaje? Ni kitu gani ambacho umejifunza? Ni nani alikuwa sahihi, nani hakuwa sahihi? Nani ulimpenda kwenye hii filamu na nani hukumpenda? Mimi binafsi nampenda sana Gloria, tena nampenda kinoma noma. E bana, kama umefika dakika hizi za mwisho, wewe ni mtu wa maana sana kwetu. Mimi ni Chris Mono wa W. Subscribe ili kujiunga na familia hii kubwa. Oya, mimi nakupenda hata kama hakuna anayekupenda. Bye.